Sheria na masharti itumike, kila kitu iende kulingana na mkataba.
Customer karibu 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 karibu.
Changamuka, changamuka, changamuka.
Hapa tuko na bei karibu na offer, bei ya jioni.
Mhm. Mm.
Hapa tunauza, tuko na chips ya nduma, tuko mpaka na cabbage.
Waambie vitu mingi imekosana na shamba saa hii.
Kwanza avocado ni Blue Band. Hey, imekosana na miti saa hii.
Kabisa. Ng'ang'ana ili at least watoto wake at least chuoni kifika waende choo.
Saa hii, saa hii, saa hii. Kumbuka sukuma ni ya sewage.
Ehe. Unaharibu, unaharibu, unaharibu.
Kitu ya kwanza.
Hii si ya siwe yenyewe, una habari.
Oh.
Angalia kama hii. Hii si ya
Alafu tuko na pilipili hoho, tuko na dania, yote ni bei karibu na sare.
imekosana na shamba saa hii.
Sa
Kwa nini niyapitie haya Mungu wangu?
karibu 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 karibu. Customer karibu sana, karibu sana. Karibu. Hapa tuko na avocado.
Vipi customer?
Poa sana.
Eh,
Naona vitu fresh fresh bwana.
Au avocado iko kwanza.
nyingi zimekosana na shamba saa hizi. Endelea kuelezea customer.
Angalia maembe, angalia maembe baba. Imetoka tu kwa miti na inasema lazima ifike hapa.
Ni nzuri sana, ni nzuri sana.
Mm, mm.
Tuko na machungwa pia.
Sasa
Alafu kuna kitu ya appetizer, kitunguu, sijui kama utanua. Iko sawa pia. Alafu kumbuka sasa chips ya nduma nayo ndio hapa.
na
Chikaza at least inzi ipatikane kwa nyumba yako.
Karibu sana customer. Ni nini unahitaji hapa?
nilikuwa nataka sukuma, maembe, cabbage, waru na
Sukuma.
Mm.
nyanya na avocado.
Hapo si mbali na ukweli.
Ni pesa ngapi?
Nyanya.
Wacha kukuwa mjinga, si uchangamuke.
Oh, nyanya.
Nyanya, cabbage, vitunguu.
Cabbage. Cabbage. Tutafunga boss.
Eh, iko.
Mtafunga. Tufanye bei kwanza,
Tutafunga.
Eh.
tuone pesa ngapi.
Avocado.
Avocado ya 20 hivyo na sukuma.
Avocado ya 20.
Sasa nikuulize brother, hii vitu yote unabeba mara moja?
Nabeba mara moja, ni mamo promote.
Ehe.
Eh.
Hapo ni afadhali. Eh.
Tuweka. Ni nini tumekosekana hapa boss?
Changamuka, changamuka.
Machungwa.
Machungwa.
Aha. Au chukui chips ya nduma?
Chips hapana, watoto walisema tumbo inawauma.
Oh. Oh.
Watoto wako.
Alafu na ndimu.
Wacha nikwambie, saa hizi unajua kama tumbo inauma. Hata wacha pilipili hii unasikianga pilipili yenyewe ndio dawa ya tumbo ya minyoo.
Watoto?
Mtoto hawezi hii sanitizer yenyewe, mtoto hawezi shughulika na kitu yote.
Sawa sawa sawa.
Alafu dania nayo unajua unaweza weka hata kwa chai pia.
Sawa.
Pia tuweke.
Aha.
Sawa.
Sasa pesa ngapi hiyo vitu?
Eh.
Hapa hivi 55.
Ujinga kuenda shuleni ukiwa umechelewa, hiyo ndio ujinga.
Oh.
Sawa sawa.
Brate msito, kwa mpole.
Sasa nilikuwa nasema hivi mkubwa, najua niko na deni yako ingine.
Boss upige hesabu.
Mkubwa ni Mungu, niite jina yangu.
Oh, Wafula, najua niko na deni yako ingine, lakini
Mhm. Kwa hivyo
unajua binadamu lazima, nilikuwa naomba unikopeshe,
Sasa akikukopesha mimi nitalipwa nini?
nikopeshe, alafu nitaleta end month zote zile zingine.
yani kulingana venye umekaribisha vizuri na kuja kukopa, acha Mungu hii shetani ashindwe riswa.
Boss turudishe, turudishe tu.
Eh,
Tafadhali naomba
uombe nini? Yani mimi nishughulikie minyoo yako. Hii kako msito kama hii.
nitarudisha pesa yako vipi?
Maembe. Ah.
Wacha kupika maembe unapika bwana.
Sina
Sasa mmesema mnikopeshi,
Sasa hao wanagombana,
Sasa unamaanisha kwa nyumba yako sasa hakuna kitu inanuka?
watanikopesha kweli? Nilikuwa nataka
sina chochote.
Hapo ni afadhali.
kukopa.
Unajua ume maintain nini? Huwezi pata hizi kwa nyumba yako.
Hebu niende.
Karibu.
Mungu wangu, najua sababu.
Karibu sana, karibu sana, hapa tuko na bei ya offer.
Na wacha nikwambie kijana, karibisha wateja wenye wanakuja kununua tafadhali.
Sawa.
Usikuje karibisha vitu ya ujinga hapa.
Karibu customer, customer karibu, customer karibu, karibu sana.
Yes.
Hapa tuko na offer.
At least uko na koti unaweza tu kuwa na pesa, si ndio?
Hapa ni offer. Boss karibu.
Eh. Mm.
Tuko na offer vitunguu, tuko na machungwa, tuko na maembe, tuko na waru.
Mm. Mm.
Wacha kuhesabu kile kitu.
Pia
Unajua labda anaweza kuwa anakopa.
una
Unahesabu kile kitu na mambo sahihi ni kukopa. Yes, welcome in English welcome.
Kwani
Kwa Kiswahili karibu.
yani karibia.
unajua nilikuwa nataka cabbage.
Ulikuwa unataka ama unataka?
Ulikuwa unanunua ama nikutaka?
Ni nataka yani unikopeshe.
Enda
Eh!
Yaani
Kwani leo nimeamka aje? Na ndio sababu nilikwambia ukiamka asubuhi jaribu kuongea na Mungu. Unakuja na Mungu unasema juu ujinga utalipwa nini?
leo ni madeni, leo ni madeni.
Utalipwa nini? Utakula story leo. Wacha nikwambie. Utakula story. Hii ni ujinga kucheza na kazi ya mtu hata Mungu. Po. Hata wewe unataka kukopa venye uko na koti mzuri hivi.
sasa hautanikopesha?
Uko na koti mzuri, nywele ni mzuri, mrefu sana.
Ah, si ati ni si ati. Boss tulia, tulia kwanza boss.
Ah.
Anataka customer karibu. Karibu tuongee.
Ah, kaeni na hizo vitu wako.
Karibu.
Sasa si nikae na ndachukulia, si kwani sina tumbo?
Ah, nazo.
Ah, boss usiongeleshe hivyo macustomer.
Kwa hapa imekuwa too much excess, full excess. Kwa Kisungu ni excess, kwa Kiswahili ni too much.
Usio.
Eh.
Oh.